It's a good news kwa mashabiki wote wa Konde Gang, lakini pia mashabiki wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa muziki wa Tanzania. E bana, Wizkid ameshare video akibang na wimbo wa Harmonize wa Single Again. Pengine hii ndio ishara tosha ya kwamba huenda Single Again ikawa ndio wimbo bora wa mwaka, lakini pia utakuwa ndio wimbo ambao utampa Harmonize tuzo ya msanii bora wa mwaka, tunahisi tu. Lakini pia Wizkid anaungana na wasanii ambao wenye majina makubwa sana Tanzania, nje ya Tanzania, lakini pia nje ya Afrika wakiupenda huu wimbo wa Single Again. Tumeona kwa Rude Boy, I mean Mr. P, sorry, Mr. P akiupenda huu wimbo wa Single Again, wasanii tofauti tofauti. By the way, mimi naitwa Africa The Voice na hii hapa ni Top Mastory kutoka hapa Top Level. E bwana, kama nilivyokuambia kwamba huenda Single Again ndio wimbo bora ambao Harmonize hataweza tena kuimba, na nimekuwa nikizungumza mara wa kadhaa kuhusiana na huu wimbo, huenda ndio wimbo ambao Harmonize hataweza tena kuimba wimbo kama huo. Of course bwana, msanii kutoka Nigeria, lakini pia star mkubwa kutokea duniani sasa hivi, Wizkid ameweza kushare video akiwa na hang na wimbo wa Single Again wake Harmonize, ambao tunafahamu kwamba huu wimbo umeweza kumtanulia wigo zaidi Harmonize zaidi kimataifa baada ya kuweza kufanya poa sana kupitia wimbo huu wa Single Again ambao uliweza kumletea tuzo tatu. Nadhani kwamba mapokezi ya pale airport mpaka Konde Gang HQ nadhani tuliyashuhudia kwa macho, lakini pia kama wale wote ambao walikuwepo basi naamini waliona kabisa jinsi gani ambavyo wimbo wa Single Again ulivyoweza kuleta tuzo tatu kutoka kwa Harmonize, lakini pia ikawa ni pressure labo kwa Tanzania. By the way, kama nilivyokuambia kwamba huu wimbo umeweza kumletea mafanikio zaidi ya Harmonize. Tumeona wasanii kadhaa kadhaa wakipendezwa nao sana. Tumeona pia Harmonize akifanyia remix tofauti tofauti huu wimbo, lakini pia tumeona remix ya Ruga nayo pia imeweza kuingia katika best video katika tuzo za Tanzania Music Awards, best video Single Again remix. Lakini pia tumeona Wizkid akibang na huu wimbo, pengine kwamba ndio ishara tosha kwamba Wizkid anatamani kuweza kufanya collab na Harmonize, ama Harmonize tayari na Wizkid washaingia studio, ama ni vipi? Ama ndio ishara tosha kwamba kupitia wimbo wa Single Again dhahiri shahiri kwamba ndio wimbo bora wa mwaka, lakini pia ndio wimbo ambao utamletea Harmonize tuzo ya kuwa msanii bora wa mwaka. Tunafahamu kwamba msanii bora wa mwaka Harmonize ameweza kuweka wimbo wa Single Again, na kuna category tofauti tofauti, wimbo bora wa Bongo Flava Single Again pia umeweza kuweka. Kwa hiyo pengine kwamba hii ndio ishara tosha kwamba huenda Single Again ndio wimbo ambao una manufaa zaidi katika mziki wa Harmonize tangu aanze mziki mpaka sasa hivi almost ana miaka 8. Pengine kwamba huu ndio wimbo ambao umemtanulia wigo zaidi ukiachana na kina nyimbo tofauti tofauti ambazo ameimba hapa, kina Kwangwaru ambazo zina namba nyingi, lakini pia ukija katika upande wa international zaidi, nazungumzia international, Single Again huenda ikawa ndio wimbo ambao umeweza kumtanulia wigo zaidi msanii Harmonize. Back to the point ni kwamba Harmonize, mara kwanza ambapo Harmonize anatoa wimbo wa Single Again, watu walikuwa wanamcheka fulani hivi Harmonize kwamba Harmonize tunakufahamu kwamba kila ukiachana mpenzi wako basi huaga unakimbilia katika maandishi, unaandika nyimbo kwa ajili ya kuweza kuonekana kama umeonewa, vitu kama hivyo. Maneno akawa ni mengi sana kipindi kile ambapo yeye aliweza kuachana na Kajala. Kama mnakumbuka, basi nawarejesha basi kwamba kile kipindi ambacho Harmonize aliweza kuachana na Kajala akaja kuachia Single Again, msingo, vitu kama hivyo, kama masiala hivi, ilianza kupenya masikioni mwa watu taratibu taratibu, ijapokuwa watu walikuwa wanaona kwamba Harmonize ushamzoea, akiachika mara utanikumbuka, vitu kama hivyo, analialia. Lakini by the way taratibu ikaanza kupenya masikioni mwa watu taratibu, na mwisho wa siku tukaona ikawa ndio wimbo umeuteka zaidi, na pengine kwamba ikawa ndio wimbo bora kabisa kutoka Tanzania, ukazidi kupenya zaidi zaidi Afrika sasa hivi ikatuletea tuzo tatu. Lakini sasa tumeona kabisa wasanii wakubwa wakibang na wimbo wa Single Again. Sio Tanzania tu, sio Afrika tu, hata nje ya Tanzania tumeona zaidi, likapigwa katika baadhi ya matamasha makubwa ya mpira, Single Again, stuff like that. Kwa hii dhahiri shahiri kwamba tayari mziki wetu unapenya zaidi. Nigeria it's like kwamba ni karibu sana, mtu anaweza kusema msanii wa Nigeria ni kawaida sana, lakini tunazungumzia ule ukubwa ambao sasa hivi Wizkid anao, unanielewa? Ukizungumzia moja kati ya wasanii kutokea Afrika ama kutokea Nigeria ambaye ameweza kutanua wigo mziki wake kimataifa zaidi, basi ukitaja ile listi basi Wizkid pia naye ni msanii ambaye yupo. Ukiangalia magoma kama Essence ambayo ameweza kuimba na Tems ambayo akapenya zaidi over the world, basi dhahiri shahiri kwamba utazungumzia kwamba Wizkid ni miongoni mwa wasanii ambaye ameweza kuibeba bendera ya Afrika kwa kuweza kuipenyesha katika miziki ya ki-international katika sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa wasanii wa Afrika kuweza kufika huko, akiongozana na kina Burna Boy, kina Rema, kina Davido, lakini pia Wizkid naye ni miongoni mwa wasanii ambaye ameweza kupenyesha zaidi mziki wa Afrika, haswa mziki wa Nigeria katika sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupasua mwamba wa hii sehemu wasanii wa Afrika kuweza kupata collabos tofauti tofauti. Yes, kuna D'banj, kina D'banj wapo, kina Fally Ipupa, lakini nazungumzia Zahili. Unaona mtu kama kina Chris Brown kufanya kazi na kina Wizkid, kufanya kazi kina Davido, so mara moja zaidi ya mara moja, it's like kwamba umeona kina Justin Bieber kufanya kazi na kina Omah Lay. Na naelewa kitu ambacho nakizungumzia ni kwamba hawa wasanii tayari wameshapenya. Kwa hiyo pengine kubeng kwa Harmonize, kwa Wizkid na wimbo wa Harmonize, it's like zaidi itazidi kumtengenezea nafasi ya Harmonize, watu waweze kuangalia, yes, what the song, who the artist who sing this song, unaelewa? Watu wanajiuliza msanii gani ambaye ameweza kuimba huu wimbo, ngoja tufuatilie. Kwa Harmonize atazidi kufuatiliwa taratibu taratibu, na baadhi ya wasanii wengi watatamani kutamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo pengine hii itazidi kumtengenezea nafasi nzuri sana Harmonize kuonekana kwamba yes, kupitia Wizkid basi huyu ndio msanii ambaye tutafanya naye kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine kwamba tuseme kwamba Harmonize, big shout out to you bro, you did well. Lakini pia hongereni mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa muziki wa Tanzania, mashabiki wa Konde Gang, lakini pia Baraza la Sanaa Tanzania kwa kuweza kusupport, kuendelea kusupport wasanii kutoka Tanzania. Hii ni hatua kubwa sana msanii kama Wizkid Ubeng tuliona kwa Diamond. Ijapokuwa watu watasema kwamba Wizkid sio hapa hapa. Tuona kina Jason Derulo, tumeona kina Chris wakicheza wimbo wa Diamond. Kwa hiyo hata Wizkid kucheza ama kubeng na wimbo wa Harmonize Single Again utazidi kumpeperushia Harmonize nafasi katika sehemu tofauti tofauti. Mimi naitwa African Voice, signing out, bye bye.